What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am currently in Butere. We have a project that we have been doing. I gave people the house tour last time and people were asking, kwa nini unatupea house tour peke yake? Kwa nini utusionyeshe entire project? So today I'm here. Now, housewarming is cool. Everything is cool. I mean, housewarming is done and everything is cool. I just want to give you a tour from outside. That is our gate. As you can see, tulitengeneza gate hapo hivyo. And it was a big project. Nimwambia sasa hapa ndio unasikianga big project. Ndio hiyo hapo. As you can see, we have our sliding gate here. The gate, amazing. I will say that we have little touch-ups zenye tutakuwa tunafanya zile ndogo tu, zile kidogo, hata hazifiki 1% of the entire project. Ndogo tu zenye tutakuwa tunafanya. For example, we know client atakuwa anaekewa ile kitu ya mtu akifika hapa, that camera anakuona akiwa ndani and everything, but everything here is done. CCTV is still installed. The gate is here. Look at our gate. Very amazing. Tulipaka rangi, imetokea maridadi pia. Mtu akiangalia na aone zile vitu tulikuwa tunafanya, kama hii gate imelala hapo, aweza amini sisi tumefanya. Outside tumejenga perimeter wall hapo, tukaweka nini, you see how those stones are shiny. Tumeweka kitu inaitwa transil. Sawa sawa. We nifungulie niko. And then we have our, this is our home, our compound is here. Very amazing. Look at that house, very amazing. The walls are here. So I will start with outside and then I give people inside tour, alafu tunamaliza, watu watakuwa sasa wameona kila kitu vizuri. We have this small house here. Now people were asking me, enda unizimie ile kwanza, uweke Isaac's Insights. So weka Isaac's Insights na uweke silent, sawa? Aeke YouTube yangu kwa hiyo nini hapo. Najua client aliamua aliweka mpaka network ukifika hapa ni free wifi network ile ya Mr. Rice. Hapana, client aliweka yake. But this is our security house. Watu walikuwa wananiuliza inakaa aje. Unfortunately, kuna mtu ametoka na kifungu, mutaweza kuona hiyo, but the other one hiyo imefunguliwa, mtakuwa mnaona. This is our compound, ndio hiyo hapo. Very amazing. We have a big compound. Nyasi ndio tunafaa tupande hapo na pale. I have told you that I have little touch-ups. Client akanunua hii hapa pia akaiweka hapo to complement. Now the idea of doing terrazzo everywhere, I mean this cabros, was that unaona gari ikiingia zinapark hivi, zinapark hivi, so zikiwa gari mingi hauna option. Sasa that's why hatukuweka greens mingi, but green tunaweka pale na pale. But this is our compound and then we come here. Niende tu huku nyuma niwaonyeshe before nirudi mbele. We have another house here. It is a one bedroom. This is a one bedroom house that we did. Unaona hiyo corridor, ile corridor unapita hapa pole pole, unaingia huku. That is our one bedroom SQ. Now people have been asking me, how much did the entire project cost? Hii project ilikuwa mzito kidogo. Our client used over 10 million. I know when I say that, kuna mtu mahali atasema 10 million, Isaac, you are lying. But building perimeter wall, building this SQ, unaona hii ni SQ. Wewe ukijenga SQ kama hii, we have people who look at this and say, mi nikiweza pata nyumba size hiyo, I am good. But look, unaona tulikafanya vizuri. And will you believe if I tell you hatukuwa na plan? Haka nika kitu niliambia vijana wangu shika hapa, shika hapo, shika hapo, na tukafunga na tukaweka nika flat roof, of course, kako maridadi. Let me give you a tour of this, ndio niende niwaonyesha hata juu. So we have our veranda here, unaingia hivi, unakuja hapa. We have a sitting room here. Our client is a lover of seats, so aliweka, unaona viti, hata hiyo imewekwa juu ya viti. But look, ndio hiyo akaweka hivyo, meza imewekewa hapa vizuri, and then we have a television there. Lakini client pia hii ni maajabu. Yaani huyu Servant quarter amepewa TV yenye inashinda yangu. I mean, not for bad, si kwa ubaya, but nasema tu yenye TV yenye mimi nikipeleka kwangu saa hii, watoto wanafurahia, baba amenunua TV kubwa. Servant quarter amepata hiyo. Very amazing. I like the way everything has been done. Then we have, look at those big window. Unaona big window na curtain zikiingia. Hii ni skill tu, hatujaenda kwa main house. Ile taa yenye nilikuwa nawaambia ilikuwa kwa sitting room mwanzo mwanzo, unaona ilitupwa wapi? Huku. Na unajua when I say 10M, mtu anaanza kufikiria hizi za kislai. Hii taa peke yake ni 17,000 na iko kwa SQ. 18,000 I mean, na iko kwa SQ. Please underline the word SQ. Taa yake 17,000. Angalia viti, look at the chairs, ziko kwa SQ. Mimi hata hii, nikipata hii set kwangu, I'll be good. I mean, where I stay in Kakamega, home iko, home nilieka. Mimi nilisema tunajenga nyumbani kwanza. So very amazing here. And then we have this space here also. Ndio hiyo hapo. Kanaweza act kama bedroom, lakini client aliamua aeke viti ndio viti zake zitoshe. Unajua alikuwa amenunua viti. Yeah. And then we have a bedroom here. This is SQ. Unaona hiyo bedroom imeingia vizuri. Ndio hiyo hapo. Now, when we call an SQ, there is nothing special about it. SQ haifai kukua mbaya, inafai kuwa mzuri. This is just a room like any other. Let's say our client wageni wanakuja, anaweza kuja anawaambia awapatie pande hii wakae hapa. But dear client, in our normal society today, if you will give a visitor, let's say now my you are let's say uncle wa shosho wa auntie comes to visit you and you tell them that now this is going to be your place, hapa ndio utakuwa unakaa zile siku utakuwa unakaa na sisi hapa, and then you give them a house like this one. Very cool. This house is very cool. You know, you are not in, I am in. Very cool. I tell you, na iko na washroom ndani. Tell you, huyo mtu hataenda nyumbani venye mtu anaweza fikiria. Sawa sawa. So little touch ups tutakuwa tunafanya bado inside here. Very amazing, of course. I have given you a tour of one bedroom house. Hiyo ndio mambo mimi naambia watu hapa. Hata tu unajua after housewarming tulienda. Sasa ndio nimepitia, naanza kupanga hizi vitu. Sawa sawa. Wacha nipande huko juu, maybe to just give you. Now, considering it's a flat roof, we advised, or I advised my client that it will be expensive kidogo. But I felt terrazzo was best option for us here. This is our terrazzo. Angalia hapo, ndio hiyo. Naona terrazzo ndio hiyo iliwekwa hapa kwa hii compound. Client aliweka, alinunua hii hapa, aliweka hapa maridadi sana. You can sit here and relax. Hiyo ni mkeka ambao inafaa itandikwa hapa chini, lakini imewekwa kwa meza for the time being. But look, very amazing, eh? Ndio hiyo. So tumemaliza kusugua hii. Ule wa skimming atakuwa anakuja na tupake rangi ya mwisho mwisho, and then we call it a day on this side of the world. Sawa sawa. Haya, wacha nirudi chini tuende kwa master main house. Main house. People, those who didn't see this video of this small house here, you can now leave your comments. It is your turn to leave your comments. Huku nyuma tulifanya stone pitching. Tuliweka tu hii kuzuia mambo ya matope. Our client is really against matope kabisa. Ningeingilia hapa lakini wacha niende nianzie mbele. But you can see the project has been amazing. Aha. Unaona hiyo mawe venye ina shine, tulipaka kitu inaitwa Transil. Transil. Transil ndio tunapaka, inakuwa shine. You look at the perimeter wall. Ukiingia hapa ndani unasahau uko kwa village. Village fulani huku. Kwanza hii village inaitwa
Mkoe. Bushieni.
Ehe. Hii village inaitwa Bushieni. Mkoe tunaweka tu kuficha.
Lakini inaitwa Bushieni. Very beautiful village on the skirts of Butere, because Butere pia inaishia tu hapa na Siaya inaokotea hapo hapo mbele ukienda. But this is now our main house. Let me start from here. I am also giving you history. You look at the iron sheets, kila kitu ilikuwa iliingia vizuri. Initially tulitoanga zile mabati tulikuwa tumeweka. Sawa sawa. Now this is our now main entrance. People always say tiles zinachafuka. Unaona ziko nini? Lakini ni kwa sababu kuna hii. So hata watu wakitembea kuna matope yenye inachafua hapa. Hapa kuna mtu anasafisha. Sawa sawa. And then also we will be doing gutters on this house. Gutters ni ile ya collect maji. But come with me, let's start. This is our front porch. Ndio hiyo hapo. Client aliwekea kiti hapa maridadi. Hii kiti ni ukiwa umefika hapa, it can still serve as a waiting bay. Unakaa hapa, unangojea kama ako na wageni, wewe unakaa hapa tu unatulia, unangoja. In case our client decide to be a women rep, watu sasa asubuhi wanakaa hapa, wengine wanakaa hapa nje. Sasa wewe unakaa hapa unangoja kuingia ndani upewe soo mbili uende home. But look, very amazing. We are building such a house also in Busia. Mambo najua itakuwa ina serve purpose. Ndio hiyo hapo. Look at our front porch, very spacious and very nice. Ukikaa hapa, my mom used to say, when I built my house and bought those seats that you always see in my house, my mom sat on it and said, "Hey, you have bought those seats that are cold. Sina shida, sina tabu." Ndio hii hapa pia. Then we come in here. This is our amazing sitting room. It has our, I've told you our client is a lover of chairs. Na sasa yeye hii inampatia fulfillment. Please note, if you don't love this, kama hupendi hizi nini, nawashia mataa kidogo muone tu. Acha nizime, najua hizo zinaharibungu watu macho, but hiyo ibaki. Najua kama hupendi viti utakuwa una comment client aliweka viti mingi hapo kwa nyumba. But sasa hii yeye ndio inamridhisha, hii ndio anakaa anaangalia anasema yes, I've done something amazing. And you can see that house, very amazing. Look at it. Iko amazing, iko best. Na mimi nilimpatia sitting room. You know now here, this is the time when I am going to use this particular time. Wacha nione kama nitawasha nini hapa bila, I mean, sorry. Nataka niwashie, hiyo ni mbaya. Acha tuweke hiyo. Aha, hii ni ya nini? Hiyo ni ya hizo nini? Hii ni ya hizo nini pia zile zinatetemeka. I don't like them zikitetemeka. Haya, there we go. Now, this is the time also for me to sell my role, or what role do Isaac play in construction. My role in construction is to ensure that I give you a dream. I try to listen to you, nikusikize na nione utaekwa wapi, yani mambo yako itakuwa aje. So at the end of the day, as much as I may not get 100%, but be sure I will get. I will get at least 90 or 80%. Look at the sitting room. Unaona huyu ni client anapenda viti mingi. Mmeona hizi viti venye zimejaa hivi vizuri. Lakini bado ako na space. Unaona space ndio hii, amekuwekea meza to serve these ones, and then here we have also another set to serve people on this side. It tells you something that I read my client's mind and understood that huyu anataka hivi na hivi na hivi. So as much as he was saying nataka sitting room kubwa, we really gave it to her. Also you outside there, my number is 0790 93 28 78. We can always give you that. Na client atakwambia hii hatukukuwa na plan. Ni kama nadanganya, si anaweza comment. We were discussing. Nikipima hii nyumba chini kwanza alikuwa ananiangalia anasema, wewe Isaac hata wewe nataka kumuimitate. Sasa mimi kazi inaweza isha leo.
Hey, nataka kumuimitate. Ata amesema, wewe Isaac, wewe, mimi sitaki, mimi napenda vitu kubwa. He used to say like that. I am just, please my dear client, I have not imitated you. I have given what we call reported speech in English. Sawa sawa. Then you can see we have our amazing, this is our amazing TV stand. Tulimtengenezea hapa. You look at this TV stand, it matches the house. Ukikaa hapa, now I am sitting here. Wacha niwaonyeshe. Mnaweza fikiria ni AI, it is me shooting. Niko hapa. Now look at that TV stand. Tuko na display pale, another display. Sasa televisheni yenyewe. I have told you my client love big things. You can see that television on the other side of the world, or on our neighbors here, or our in-laws, they call it maduong. Kubwa vizuri. And then we have another display there, and then we have home of, you know, that is everything. This other corner. Ngaje kuna huyo mtu ameona akiangalia hapa, anaangusha bwana, anaangusha stock. Tutakuwa tunajaza, tutakuwa tunaweka stock before nitoke hapa, so that if you happen to visit us you can see. Not sure if you saw this video. Hii ni video yangu ile yenye nilikuwa nasema mwanzo namuweka Isaac's Insights, ndio hiyo hapo, maridadi sana, very amazing. So the TV stand was also well done, as you can see. Imepata ile mafikra yenye tulikuwa tunafikiria our client atakuwa hivi na hivi, na ako na all this, ako hata na storage hapa. Now another thing that is in construction and most people are not paying attention to it, but when you go there, will you believe, and this is not me who said, it is my client who bought everything. Will you believe when we tell you the curtain from security house, our guard's house, and then the one bedroom, and here plus curtain rods costed our client a total of 500,000 Kenya shillings? Will you believe? I know you will not until when your time will reach, and you will believe by then. And when I tell people, you will be nodding in that chair you are in now that it is true. I spent 500,000 on those curtains. Look. So we have our curtains here, zimerun mpaka huko. Now the beauty of these big windows is what you are seeing. Ni venye unajua, wacha nisongeshe hii hapa ndio. Acha nisongeshe, sasa nimuone. Now, look, with these nice curtains, you can't get it wrong. So curtains are also part of construction. Na zinakuanga expensive. Sawa sawa. Let's go to the dining. Look at our dining. Very amazing, with a very amazing, unaona hiyo taa. Alafu hapa pia ndio hii. When you hear 10 million, you can see where it is going. So muende msearch hii inauzwa pesa ngapi. Mrudi msearch hii inauzwa pesa ngapi. Na ni tatu. Wewe utanunua bulb ya 50 unaweka hapo, maisha inaendelea. Lakini si ya 50, ya 100. Ya tena jiseva. Haya, this is our dining, very amazing. Ndio hii hapa. Meza ya hizi viti ndio haijawekwa hapa. I think iko nje, but itakuwa inawekwa. But you can see the dining. Client alinunua set mzima, set mbili za dining by the way. Nimeziona mahali walitoa zile zilikuwa nikifanya hiyo video iko hapo. It tells you something that client alikuwa ameamua anatengeneza nyumbani. Look at the windows, very amazing. Now you are here, you want to eat, you can see someone coming from your gate, from that window, na yeye hakuna venye yeye atakuona. Maridadi sana. It is called amazing work. Sawa sawa. Now the portraits I was told in previous video zimewekwa upside down. I am very much sorry because mimi venye mnaniona hivi hata sijui kusoma Kiislamic, but our brothers from Islam walikuwa wanatuambia hiyo iko upside down. Now from the dining, this is our dining. Najua kamera inaweza kuwa inaenda mbio. From this we come here, we have our amazing kitchen. The meals you saw me eating, naona hii ndio hii hapa. Sasa wewe ni maji tu na kunywa hapo pole pole, and then we created this also. So you look at this, that is our kitchen. Very amazing. Hiyo haijapangwa vizuri for now, but you can see very amazing. Ndio hiyo hapo. Na msikuwe mjaona gypsum, msikuwe mnaona tu taa peke yake. This is our taa.
On this side of the world. Ndio hiyo inawaka, unasikia hii maisha wewe. If I grow up, I want to have money. If I grow up, I want to have money so that this is my dream home. Unajua, I'm not lying. People say that we need to go and build in Kitengela, Kamulu, where else are we building our house? We need to go and live in Kitengela, Kamulu, Syokimau, Kajiado kule, wanaita aje? Hii majina imenipotelea huko inaitwa aje? Kiserian. Now, people or financial advisors will tell you that building in the village is a dead asset. But they don't tell you that if you happen to go and build your house in Kamulu, Malaa huko, Malaa kwanza, Malaa huko chini, they don't tell you that if you are working in town, kama unafanya Nairobi town, ile fare utakuwa unalipa daily, hata ukiwa na gari, ile mafuta utakuwa unaweka kwa gari daily inatoshana tu na mtu mwenye analipa rent ya 20,000 pale wapi? Pale Kariobangi. Because number one, you will be straining. Number two, you will, mimi siingii kwa hiyo financial advice. Mimi siko, I am not there. I'm only advising people to build a place called home. People who listened to our client when we were doing housewarming, they heard, she said one thing. Aya, niorganize betri ya kamera. People who had our client, she said that the main reason or one thing that pushed her to do this house is that last year she happened to lose a granddaughter, if I'm not wrong. She happened to lose a granddaughter. And she had not built a place called home. That was a wake-up call. So if you see her doing this, anajenga nyumba inakaa hivi, mimi najua hata watu wenye wanaishi zile estates zenye huwa tunatamani, hasa tukienda pale Nairobi for example, wenye wanaishi mahali kama Karen, wengine wanaishi Lavington. Unaweza pata status ya hizo nini, status ya sawa, asante. Status ya hizo nyumba ni kama hii. Yaani nyumba inatengenezwa hivi, inakuwa maridadi hivi. But we can all relate, and I have always said in my videos that building in the village is only wrong or is a dead asset until it will knock on your door. What am I saying will knock? I don't know. But when that need will arise, when COVID-19 will hit, when this American war hii yenye imekuwa ya Russia na sijui wapi, it hits and you are living there, that is when you will realize that it is no longer a dead asset. It's better you build that retirement home at the age of 30, 40. Na uendelee na kazi yako huko, but you have somewhere to run to. When you are free, you run there and say, I'm going to take a break. It tells you something. That it tells you that when you have a place or when you have a house in the village, you will always remember home. Anytime unakaa hivi kidogo, unafikiria kurudi wapi? Nyumbani. Sawa sawa. Sija advise kwa bad faith. I am only telling people outside there that building a place called home is the best thing that you can ever do. Naona hiyo TV sasa, hiyo TV, TV nayo kila mtu ulinunua. Haya, the kitchen, look at our kitchen, very spacious. Iliwekwa vitu, ilimeza vitu zote. You look at the storage and everything. Tulihakikisha tumewekea client vitu maridadi na ziko sambamba. Look, very amazing, eh? Ndio hiyo hapo, hiyo ni store yake, hiyo siingia, alikuwa na chakula mingi, nitaanza kuumwa na njaa. Then we have our rear porch here. Pia aliipatia kiti. Ai bana. And then this aisle plays a very essential role. When visitors were there and you have people like Isaac who fear eating in front of people, we were given a space here and it was amazing. If you have not watched that video where I was eating chicken from this point, ilikuwa tamu hata kuliko ile yenye nakulianga kwa dining ama kwa huko living room. Hey, ile chakula nilikulia hapa ilikuwa tamu. Yaani saa hii mimi ni ule niko kwa ile dunia ya si Mungu arudishe tu nyuma that one month tena nikuwe na prepare kukula kuku hapa. Oh my lord, it was amazing. Now, I have a client who asked me about this aluminium door. Tulimpea quotation and he was like, hizi aluminium door zinaingilia wapi? Unaona kama hii, this is the aluminium door. Unaona ndio hiyo hapo, imewekwa hapo na inakuwa na hizo maridadi. You see, very amazing in the kitchen. And then we also have it here. Ndio hiyo hapo, unaona kwa hiyo cabinet. Oh, it was our client from pale wanaita pale Likuyani. Pia yeye yake housewarming tutakula. We, dear client, as you pay us this labor that you are paying us, please put aside some for us eating during housewarming because it is coming soon. It is coming soon. Sawa sawa. So our aisle here plays a essential role. We have storage here, of course. These are storage. Ndio hizo mnaona zinatumika, tulieka. Ndio hizo storage tulieka, ziko hapa zote. So this house has maximum storage. Client hata akiwa na vitu zake hana wasiwasi hati ataweka wapi, kwa sababu tumemwekea hapa, tukamwekea hapa, tukamwekea hapa, hata zingine tukaongeza hapa chini ya microwave na hizi ni, alafu kuna fridge hapa. Ngaje hii fridge sijui kama iko na kitu. Fridge, oh, iko tu na maziwa peke yake. Ayaya. Si wangesahau hata soda hapo, ningekunywa peke yangu saa hii. But you can see the kitchen, very amazing. Sijawashia taa ya kitchen. Aya, ndio hiyo taa ya kitchen. Look, acha nizima haka kenye kanatoa kelele, tuache hizi zingine. Look at our kitchen, very amazing. Ceiling iliingia vizuri, maridadi, very amazing. Can tell you this is one of the best houses that we have done. Na mtu atasema Isaac, hiyo ulifanya na roho moja. It's because I was given opportunity and I was told, Isaac, do what you can to ensure that that house is becoming the best of all. Sawa sawa. Then we have a corridor here. We created a big one. When I build my houses, and nashinda nikiambia watu, wekeni, tunakuwekea corridor kubwa, wewe utalia tu for the time being. But look, our client, hata hizi vitu ziko tu kwa makorido, but bado uko na space ya kutembea comfortable. You see, I am very fat. By the way, people who have never met me, I am one of the fattest people you have ever seen. Lakini napita kwa hii corridor bila wasiwasi. Let's see the bedrooms. Tukimaliza, we have our bedroom here. Wacha niwashe taa hapa. Acha, hizo ni zile za kucheza. Acha nizime hiyo. Nataka niwashie taa hapa. Kwani iko wapi? Sitaki hizo za kucheza. Good. There we go. Look, this is our bedroom one. Very amazing, very spacious. Najua client hata naenda kumkumbusha through this video, inafaa kiti kuja iwekwe hapa, lakini unaweza pata tena analeta kiti kubwa. But look at this bedroom. This is your children's bedroom. Wanakuwa wanakuja, wakikuja home, they have a place to call home. Unaona kitanda yenye mtoto anaekewa? Mimi hata mi sina kama hii. Si ati najilinganisha, lakini I am putting myself in the shoes of a normal mwananchi. Sawa sawa. But when you hear 10 million, this is what we mean. You have your children's bedroom. Na ni mtoto mmoja analala hii kitanda. Client hii nayo ungemwekea hapa kitanda ya 3 by 2 alale hapo mambo hii. But it's amazing, as you can see, very amazing. The wardrobe is also amazing. Look how venye iliingia, vitu zimeingia sambamba sana. And then I go on the other side, I show you the second bedroom. But are you seeing what I'm trying to say? Hapa tulimwekea mambo ya stima, Hii ni kama ka powerhouse kiasi. Solar iko hapa, tulificha hapa hizo batteries. Na juu corridor ni kubwa, unaona iliingia bila wasiwasi. As much as I am fat, oh, kuna kioo hapo. Let me show you how fat I am. This is me. Hii kioo hata ioni vizuri, but you can see I am very fat. Lakini natembea kwa hii corridor bila wasiwasi. Then we come here, we have our common washroom there, and then we have our hand wash here, and then the second bedroom is here, also very amazing. Ndio hiyo taa zake zimewaka sambamba, very amazing, with similar bed, maduong, kubwa vizuri. Alafu iko hapo na wardrobe zimeingia vizuri. You still have space on this side, you have space on the other side, kuweka mambo yako kuzunguka vizuri. Now that we are in .com world, our children are always Gen Zs. You can make even a TikTok video here. You can go live from your bedroom. Mambo inakuwa bule. Sawa sawa. And then on this other side, let's go to the master bedroom. Welcome to our master bedroom. This is our master bedroom. Very amazing. You look at it, this is outstanding of all, of course. Pia tuwashie taa, tuwashie taa ndio watu wasiseme Isaac, you didn't washa taa. Ndio hiyo. Na, aya, maridadi sana. Now this is our master bedroom. Zile viti za dining, hizi ndio viti za kale ka dining, yani dining yenye nilikuwa nawaambia meza yake imebaki pale, ndio hizi zinawekwa hapa, zinarudishwa wakati wako. It is called fulfillment. This is fulfillment. Don't look at the cost. Look at the fulfillment. Client saya amekaa pale Nairobi, hata saya anajua, anakaa hapo, anaona ehe, mnyama ya hizo, mnyama ya hizo ndio hiyo, gari ya hizo ndio hiyo iko hapo, ama iangalie na pale. Siku hizi huwezi mdanganya tuko wapi. Hata nikipanda pale kwa hiyo ka SQ juu venye nilikuwa pale, ananionea tu hapo. Haya, hii ya mbele naye inazunguka tu, imuonyeshe, anaweza ona hata ile TV yangu. Sasa ule mwenye anakaa hapa akifanya mistake aseme hey, anataka kuona vitu as make sense kwa TV ya client. Unaona hapa, unaona, can you see this? You can see the TV there. Sasa inaonyesha Isaac Insights, tena ni video ya hii nyumba. Unaona ndio hiyo kwa CCTV, mambo iko sawa sawa. It's called security. Every part of the compound wameinstall hiyo, mtu akikuja in case of anything we can easily look at this. Na tuseme kulikuwa na nia maji hapa imetolewa, so nitakuwa natuma jamaa wangu akuje tena tengeneza hapo, but imetolewa for the time being. Sawa sawa. So very amazing, the master is spacious, very spacious. Unaona hadi iko na kiti hapo, iko na kiti hapa, wardrobe ndio hii hapa, wardrobe ndio hiyo imeingia hapo, and you still have this space. Mnaona hiyo space kweli? Can you see? Can you relate? Look at the space. Na kitanda ndio hiyo. This bed is 7 by 7. It is not 6 by 6. So 7 by 7, mattress 7 by 7. Hii sasa ukilala ndio ile mamangu aliniambia siku moja, sina shida. And then you come here, we have our, this is called our washroom, master washroom. Ndio hiyo hapo, tuko na nia shower hapo. Very amazing. Ukiangalia tiles zimewekwa. Ukisikia 10 million, wewe unafikiria hii choo, nenda uangalie hii choo ni pesa ngapi. Go and check. It is how much, ni pesa ngapi. Alafu tuko hapa na nini ya unakaa unajiangalia hapo. I've told you I'm very fat and you can see this is living testimony that it is true. Isaac Insight is fat, very fat with the stomach. Mambo iko bulai, mambo iko sawa sawa. But our master bedroom also give us that one thing that I always tell people, that when I'm working on your project, I am always keen on number one, your bedroom master to be specific, kwa sababu watoto tulisema tunaweza waambia wakisha kuwa wakubwa pia wataenda kutengeneza kwao, so we don't prioritize that, wao ni wa muda tu. And then we give you this spacious look at our sitting room. Yani client ameweka zile viti za ndoto yake na akaweka, ako na meza iko hapa na iko hapa na extra space on that side, this side, this side, and then the dining It supports our sitting room. During housewarming, go and watch those videos. Watu walikuwa wamejaa na wengi walikuwa huku. Sisi wachache tulikuwa tu huku. Sawa sawa. And then the kitchen, we also give you a spacious one. A spacious kitchen that fulfills the dream of having a place called home. Good people, let me give me 1 minute to talk about having a place called home. Having a place called home is one of the best things that you can ever have in your life. I understand when I showcase and tell you that the project has taken over 10 million Kenya shillings, someone somewhere is saying that client has wasted money, that she need a place called home. A place where when things are tough, you know, when things are tough on your side, that is the time when you always look at things and say, I have to do this. We are doing this. Sawa sawa. So that thing really touched me because in most of my videos, I always tell people that it's good that we plan and think of building a place called home. And when I heard that story, nilikuwa nasikia ni kama in most of my videos, I always talk about her. It really touched me and I felt I should one day remind people that as much as you are living good, you have a house in Nairobi, you have a house in Kisumu, but just having a house in the village, it is worth it. It is one thing that you need to start thinking about as you live. I understand construction is expensive, but those affordable houses even that the government is doing, wewe nataka nikuulize, unaishi pale kwa plot ama uko na nyumba pale umenunua kwa watu wa Safaricom venye wanauzanga manyumba, you have bought a house. Will you tell me that is it possible ati unaweza fanya nini in case upatwe na kitu kama msiba, God forbid, unaweza endeshea hapo, mambo ikuje igeuke, mambo ikue ngumu. We are talking about, we live and we have to live with the reality that kesho goons wameamua wata waishi Nairobi. Like in 2007 wale goons wenye walikuwa wanatoka huko Nairobi walikuwa wanaitwa Mungiki, walikuwa wameamua if you are a Luo enda kwenu, if you are a Luhya enda kwenu, if you are what enda kwenu, if you are what enda kwenu. Will you have a place to run to and say, I'm going back home? A place where you sit comfortable in the village na uendelee kuona mambo venye inaenda kwa TV. Trump juzi ameanza kufukuza ndugu zetu kule Marekani, and maybe you are in America. That's where you live and your life is always there. I will remind you that when you come back home, au watu unaonanga sahii wanakupigia simu wakikusumbua, they will not host you for 1 month. Watakuhost 1 month kwa sababu utakuwa uko na ile pesa kidogo umerudi nayo kutoka kule. South Africa juzi tumeona ndugu zetu wakifukuzwa. When you come back in Kenya, do you have a place you can go and start again? Having a place called home is best. I will invest even 100 million in having a place called home, because when things look like they are not going, you have two places to run to. Number one, you run to God. Number two, you can always run back home and start again. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu, and in everything that you do, always put God first na umwambie tu kila kitu yeye afanye. Even my client nikisema 10 million, akirudi kwa expenditure yake ndiye anaweza ona it is true, but venye alikuwa anaifanya, tunaifanya polepole, tukienda tukienda, she couldn't see that easily. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu. God bless you all. Thank you.